Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika sehemu ya pili ya mada yetu ambayo tunazungumza na Sheikh hapa. Tunazungumzia juu ya vunja jungu, na kama ulikuwa ukitufuatilia vizuri sehemu ya kwanza, mtazamaji, tumezungumzia vunja jungu kwa namna ya haramu, vitu ambavyo vinafanywa kwa kisingizio cha kukaribisha Ramadhani, lakini mambo haya hayastahiki katika dini. Na tumeambiwa tujiandae kwa ajili ya Ramadhani, na masahaba walikuwa wakijiandaa miezi 6 kabla Ramadhani, wakijiandaa kuikaribisha na vipi wataipokea, lakini maandalizi hayako kama tunavyofanya sisi, kwenda katika fuku za bahari, kulewa, kuchukuzana kike kiume kwa ajili ya kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni mwezi mtukufu na mletaji wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mgeni kutoka kwa Allah. Basi kwa heshima na taadhima tupokee zaidi Ramadhani kwa ugeni wake kuliko tunapopokea marais mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, kwa sababu sisi tumefunzwa zaidi vipi tumpokee mgeni. Naam Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Asante. Tumezungumzia sehemu ya kwanza yasiyojuzu katika Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Mashallah, na watazamaji wametufahamu vizuri.
Ndio.
Ni yepi yanayofaa sasa ambayo tunaweza tukayashika tukawa tumekaribisha Ramadhani ni ametupa fadhila?
Kwanza kukaribisha Ramadhani ni jambo ambalo limependezwa katika Qur'an al-Karim na katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Surat al-Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika wa man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbi.
Naam.
Yoyote yule anayetukuza mambo mazuri ya dini ya Kiislamu basi itakuwa kheri juu yake.
Mm.
Mtu akapenda misikiti, akapenda msahafu, akawa anatukuza mambo ya dini, anatukuza mashehe, anatukuza idhaa za dini, basi hiyo itakuwa ni kheri kwake.
Mm. Mm. Naam.
Surat al-Hajj aya ya 30, lakini aya ya 32 anarudia tena Mwenyezi Mungu kwa kusema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, anaitukuza alama za dini, fa innaha min taqwal qulub, basi yeye atakuwa na moyo wa ucha Mungu. Maana lile jambo la dini analiona zuri, analipenda.
Naam.
Kwa hivyo atakuwa ayapenda mambo ya dini, atampenda Mwenyezi Mungu, atapenda na mtume wake.
Mm.
Kwa hivyo moyo wake utakuwa ni moyo wa ucha Mungu. Kwa hivyo maswahaba kwanza waliukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa zaka.
Mm.
Watu wengi walikuwa wanatoa zaka wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, na kwa vile wale matajiri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia chochote, kwa hivyo mwezi wa Ramadhani, mwezi huu wa Shaaban, wajitahidi kutoa zaka, na kama watahitaji vile vile msaada wa mambo ya hesabu na nini, basi msaada unapatikana bure.
Mm. Naam.
Na ule msaada sio kama tunakuja kuchukua zaka, tunakwambia tu kwamba zaka yako kiasi fulani, tena wewe utaamua mwenyewe kumpa yoyote unayemtaka.
Naam. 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 Naam.
Sisi tunakusaidia utoe zaka tu basi, afu sisi tunakwenda zetu moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini jambo la pili vile vile ni kutoa sadaka kwa maskini.
Mm.
Vyakula, huu ni wakati wa kupeka vyakula kilo 5, kilo 2, sukari, unga, na kuzipeleka sehemu za shamba shamba.
Mm.
Nafikiri nyinyi mnatembea sana Pemba wapi na nini.
Ni kweli.
Kwa hivyo vile vile si vibaya kama atakuleteeni pale, alafu mtapeleka ile shamba, alafu mtaonesha sasa kwamba sadaka zenu ziko hapa na nini.
Alhamdulillah. Naam. Mm. Na tumeshaanza kuonyesha hizo hali zinatoa machozi kwa kweli.
Kwa sababu kuna pahala kwa kweli kuna mtu hapati tende mpaka Ramadhani inamalizika.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo hawa vunja jungu yetu tutayarishie tende kwa ajili ya kuwapelekea watu kama hawa.
Mm. Mm. Juzi nimekutana na watu wazima, kina mama na wanaume, wana miaka 7 hawajawahi kula nyama, miaka 3 hawajawahi kuonja tende.
Ya, vitu kama hivyo. Lakini vile vile kwa ajili ya kufunga mwezi wa Shaaban, kwa sababu funga inakaribishwa na funga.
Mm.
Kwa hivyo wapata mazoezi kidogo.
Naam.
Shaaban usifunge nzima, lakini unaweza kupiga 15, 16 mpaka 20 kwa mujibu wa ile, ukaweka kidogo ile nishati kwa ajili ya Ramadhani.
Naam. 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 Naam.
Sasa tuje katika sehemu nyingine pia ya toba. Mwezi wa Ramadhani mtu kuangalia madhambi yake yote, akatubu. Akaona hii jambo gani hasa mimi nalifanya Mungu halipendi, kwa hivyo analiacha.
Naam.
Lakini tunakuja, je, watu wakapika wali, je, wakapika na pilau, wakafanya mrisho.
Mm. Mm.
Hiyo itakuwa ni mubaha, ni jambo ambalo linaruhusiwa, lakini malipo yake sio makubwa sana.
Mm.
Kwa sababu chakula hichi cha kukaribisha mkala kwa pamoja kinaitwa walima.
Mm.
Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba chakula cha walima ni chakula ambacho wanaitwa watu wasiostahiki na wananyimwa wale wenye ustahiki, na ni chakula ambacho hakina baraka sana.
Naam. Sawa sawa. Mm. Naam.
Kwa watu wakatazi kupiga pilau vizuri, lakini basi angalau labda wabadilishe style, labda waite maskini, waite mafukara, waite watoto wa chuoni na watoto wengine.
Mm. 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 Naam. Naam. Mm. Na mara nyingi hii mrisho vijijini ndio ipo zaidi.
Ndio.
Watu siku ile nyumbani ya umushak, wanapika wali wao, na mara nyingi ni wale wenye mazingira magumu.
Ndio.
Jamani, Ramadhani kesho, wanajipanga kidishi chao, wanapika mrisho leo.
Basi kwa hivyo itakuwa ni katika suala la mubahati, yani ni suala ambalo linaruhusiwa.
Naam. Mm.
Manake angalau unakula kidogo unafurahi kwa ajili ya Ramadhani itakuja, utakuwa umejizuilia na kula. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni mubah, wanaweza wakaendelea na hilo swali, na lakini tufanye zaidi yale mambo ambayo maswahaba zaidi walikuwa wakiyafanya, kwa mfano kuomba dua, kwa mfano kutoa zaka, kutoa sadaka, na kufanya matayarisho ya kawaida ya kimaada.
Mm.
Kwa mfano mtu kuwa na msahafu, nyumba nyingine unajua kama hazina msahafu atawakusomea.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo alafu na kupanga time ya kwamba Ramadhani mimi nitapanga muda wangu wa mchana kwa ajili ya kusoma Ramadhani, kupanga timetable kusoma Qur'an.
Naam. Mm.
Kwa sababu watu wengi wanapoteza muda kwa ajili ya dhumna, bao, video wakati mwingine zilikuwa hazina maana.
Mm. Mm.
Na lakini Ramadhani hasa ni muda wa kuchuma.
Mm.
Imam Shafi kwa siku moja alikuwa akimaliza juzuu 60.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa hivyo anapiga msahafu moja asubuhi na usiku anapiga msahafu wa pili. Na sisi watu wengi tunasema ni watu wa Imam Shafi.
Mashallah.
Basi katika 60 angalau tungepata 30, 15, angalau 10, 5 pia.
Naam, naam. Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo hayo ni mambo ya kujitayarisha na kujipanga kwa ajili ya Ramadhani, kuweka taratibu. Lakini si vibaya kutayarisha vyakula, kwa mfano kuni, umeme na vitu vingine vya kawaida. Hivi ni vitu mubahati, ukanunua polo lako la mkaa, kitu kama hichi, ukatayarisha mihogo.
Mm.
Wengine mihogo ile wanachimba ile wanaitia chini ile, na inakuwa kwa mwezi wa Ramadhani mzima inakuwa wanatoa tu. Basi pia ni katika jambo ambalo linaruhusiwa, ni katika jambo la mubaha, ni katika jambo ambalo ni zuri pia.
Mm. Naam, naam. Watu wengi hasa vijana wamepindua ile maana ya Ramadhani na baadaye kuanzisha matamasha ya mziki na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumezungumzia haram, tumekuja kwenye halali.
Ndio.
Unafikiria ni njia gani kwa sasa ambazo tunastahili kuzifanya kama Waislamu ili tuwatoe vijana kule sasa warudi katika naam.
Warudi katika nyayo. Mimi nafikiri mashehe wajitahidi zaidi kuandaa hafla ambazo ni attractive, labda tafsiri za Qur'ani nzuri, wajitahidi kutumia vipaji vyao. Manake mashehe wana vipaji. Kuna mashehe wana ilmu lakini Mungu kawanyima vipaji.
Naam.
Na kuna mashehe ilmu yao ndogo lakini wana vipaji vikubwa.
Naam. Aiwa.
Kwa hivyo wale mashehe wenye vipaji watumie vipaji vyao kuitafsiri Qur'an katika mazingira ambayo vijana wanakaa nayo, ili vijana wengi wavutike, isiyo ile qala kanena alikuwa kwa Quraishi.
Mm. Mm.
Sasa kuitoa Qur'ani katika mazingira ya pale na kuileta katika mazingira yetu ya sasa hivi itawafanya vijana wawe active zaidi na wataweza kushiriki zaidi katika kusoma Qur'an, katika kusikiliza darsa za Qur'an na katika kuangalia mambo ya dini.
Mm. Naam. Mm.
Lakini pia si vibaya kama tutakuwa na mijadala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaita mashehe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, tukawa tuna mada inahusiana na Ramadhani, alafu tunawauliza unasemaje Uislamu kuhusu swala hili, kuhusu swala hili, kuhusu swala hili.
Mm.
Kwa hivyo tunakuwa tunatoa, na nafikiri tuka jambo vizuri pia tukapata zile mada ambazo za kiafya, kwa mfano labda fadhila za tende, kitu kama hichi inajulikana kama tende ni, lakini labda tukachukulia mashehe pia wasiwe pamoja katika elimu ya dini pia, kitu mwingine wapike katika vitabu hivi waangalie maana yake kiafya, maana yake fadhila za tende kwa mfano zikoje, fadhila za funga maana yake kiafya zikoje, vitu kama hivyo nafikiri vitawavutia zaidi watu katika Ramadhani.
Mm. Naam. Mm. Asante, tuweke nukta hapo, nitamatishe kwa swali moja.
Na
Unamwambia nini kijana ambaye ameshachanga, anajipanga, zikisalia siku mbili ende akavunje jungu?
ndio ende akavunja jungu. Pesa zake hizo alikuwa nazo, kama naye babake ampe babake na mama yake, au kama ana ndugu yake au ana yatima au ana maskini, na akiona tabu atuletee sisi hapa radio, kwa sababu tuna mambo mengi ya umeme na vitu kama hivi.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo badala ya kwenda kuvunja jungu, atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pesa zake azitoe sadaka, halafu aisubiri Ramadhani kwa ajili ya nani, au anunue msahafu au atafute vitu ambavyo vitamsaidia katika mwezi wa Ramadhani, na aachane na masuala hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia masuala hayo ya kukaribisha miezi yake mitukufu kwa mambo ya maasi.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Tuna wajibu baada ya kuyasikia haya, sasa ni kazi kwetu sisi kuweza kuyafanyia kazi. Sheikh amejitahidi kufikisha na tunajaribu kumurika Mambo ambayo ni muhimu ambayo kila siku yapo kwenye maisha yetu. Ni wajibu wetu pale tunaposikia kuweza kuyafanyia kazi. Naamini tutakuwa miongoni mwa wale ambao tutaikaribisha Ramadhani kwa furaha, furaha za halali na kuweza kuipokea katika mapokezi mazuri ambayo yameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna la ziada mtazamaji, tukushukuru sana na nikutakie utazamaji mwema wa Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mgeni wangu ni Sheikh Musa Ame. Sote tunakuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, shukran. Assalam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.